Karibu sana msikilizaji wa 98.9 Kikora FM katika wasaa mwingine wa kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Ijumaa Karimu. Lengo kubwa ni kuweza kuelimishana, kufahamishana, lakini pia katika kujengana kiimani katika jamii ya Kiislamu, lakini hata pia wasiokuwa Waislamu. Haya, sasa kwa siku ya leo ninaye hapa Sheikh Jariji Balankana akiwa na Masanja Yakobo Mlisho. Kwa hiyo tunaendelezea pale tuliishia kwenye swala zima la swalati. Tuliishia kwenye atahiyatu namba 2 baada ya kikazi cha kwanza, zile rakaa mbili za awali alafu zile rakaa mbili za mwisho. Tuliishia pale Sheikh Jariji.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa
Allahi wabarakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
barakatuh.
Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama ila yaumil qaila, amma ba'd.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu zangu, baada ya salamu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia kuzitaka nusura na amani kumwendea mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wakati tunaendesha kipindi chetu kile tulivyokuwa tunazungumzia habari za sala, nafikiri tulipata ushauri kutoka kwa msikilizaji wetu Bwana Mobe Tawakali Karago wa pale shirika. Akawa ameshauri kwamba ni vizuri kwamba tuweze kurudi kufundisha udhu kabla ya swala. Kwa hivyo na mimi nikaona kwa kuwa tumefika kwenye atahiyatu, kabla tujaendelea kwenye adhkari za aina mbalimbali ziendanazo na swala, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia kurudi studio, tuje kwa ajili ya kuja kufundisha namna gani ya udhu. Na tunapozungumza udhu, ina maana tunakusudia yale maandalizi ambayo mtu anapaswa kujiandaa nayo wakati anapokuwa anahitaji kusimama, kwa maana ya kwenda katika ibada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na maagizo haya ameyaagiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 5, nafikiri sura Al-Maida. Mwenyezi Mungu anasema, ya ayyuhalladhina amanu idha qumtu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila alka'bayn. Allah anatueleza kwamba enyi mlioamini kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtakapotaka kusimama kwa ajili ya swala, kwanza osheni nyuso zenu, muoshe mikono yenu mpaka kwenye fundo, lakini muoshe vile vile mpake maji kichwani, lakini pia na muoshe na miguu. Haya ndiyo maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameelekeza kwa mtu anapotakiwa kwenda kusali, anatakiwa ayafanye hayo.
Ndio.
Kwa hiyo katika kuyafundisha mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hivyo tunapozungumza udhu, lazima tuelekeze kwamba udhu, asili ya udhu, mtu anapotaka kutawadha kuna vitu ambavyo inatakiwa kwanza uhakikishe umeweka sawa sawa. Mtu unaweza ukatakiwa uweke sawa sawa. Mfano unatakiwa mtu uende kwanza chooni, kwa maana ya kule chooni utakwenda ukastanji, kwa maana ya kujisafisha, kufanya maandalizi. Nako vile vile kuna taratibu zake ambazo amezifundisha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yapo maelekezo ambayo ameelekeza. Na tuzungumze machache tu kwamba unapokuwa umeingia kwa maana ya kwenda kustanji, ipo dua ambayo unapaswa kutangulia kuisoma wakati unapokuwa unaingia katika Baitul Khalai, kwa maana ya nyumba ya chooni. Allahumma inni a'udhu bika minal khubuth wal khabath. Hii ni dua ambayo unaitumia unapokuwa unaingia chooni. Na baada ya kuingia, yapo mafundisho ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameelekeza kwamba unapokuwa umeingia chooni mle, unapokuwa unakidhi haja, kuna namna ambayo inatakiwa mtu chuchumae.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mafundisho mengi yanafundishwa kwamba usifanye haja hata kama itakuwa haja ndogo, ili hali ya kuwa umesimama. Chuchumaa. Na katika kuchuchumaa inatakiwa mguu wako wa kushoto ndio ubebe mwili. Ule mguu wa kushoto ndio ubebe mwili, kwamba mguu wa kulia unakuwa umeusimika kama vile mtu amekanyaga kawaida, alafu wa kushoto ndio utakuwa umeinua unyayo.
Naam.
Ukiinua unyayo, mwili wako utakuwa umelalia katika upande wa mguu wa kushoto. Zipo Kwa nini Mtume wetu Muhammad salama ametufundisha hivyo? Maana ya kuwa na sababu zake kwamba lazima utengeneze pahala ambapo utaweka uzito.
Naam.
Kwa ukishafanya hayo unafanya istinjai, na kama itakuwa ni haja kubwa unastanji. Katika kustanji usitumie mkono wote, japo mkono unaonekana umeungana, lakini usitumie mkono wote. Tumefundishwa tutumie kidole cha kati kusafisha pahala pale penye haja, pale
Naam.
Mm.
palipotoka haja, utumie kidole cha kati.
Mm.
Sio kwamba vidole vyote vifanye kazi, kidole cha kati tu.
Mm.
Na kabla ya hilo Mtume anaelekeza kwamba inatakiwa unawe.
Naam.
Unawe kabla kustanji, lakini ustanji na baada ya kustanji tena unawe. Itakuwa ipo hekima aliyofundisha Mtume.
Naam.
Mm.
Mtume amefundisha kwa sababu gani? Kwa sababu unapokuwa unatoa haja kubwa, ile ni mafuta. Yale ni mafuta.
Mm.
Hekima ya Mtume kuambia unawe kwanza, unaorowanisha mkono wako uwe na baridi. Mafuta huwa hayawezi kunata kwenye maji. Kwa hiyo pale Mtume amekufundisha kinga kwamba utakapostanji mkono wako usibaki na athari ya kile kinyesi ambacho kilichotoka.
Naam.
Kwa hiyo unanawa kwanza mkono wako huo umeroana, alafu ndipo ustanji.
Mm.
Kwa maana hata kama utakigusa ina maana hakiwezi kunata kwenye mkono. Hapa ndo unaweza kukuta wale wataalamu wa kipindupindu wanasema mtu amekula mavi, huwa mtindo wake unakuwa ni kama huo. Kwa sababu unapokuwa umeanza kustanji bila kunawa mkono wako, mkono utaenda kukigusa kinyesi ili hali ya kuwa mkono ni mkavu.
Mm.
Kwa hiyo yale mafuta ya kinyesi yatabaki pale.
Mm. Mm.
Yakibaki pale unaweza ukayahamisha kuyatoa mkono huu kuleta mkono mwingine ukapata athari.
Mm.
Kwa hiyo mtukufu wa daraja Mtume wetu Muhammad salama anatuambia kwamba unapokuwa umeingia unataka kustanji, kwanza osha mkono wako, alafu ndipo ustanji.
Sallallahu alayhi wasallam.
Baada ya hapo ukimaliza tena uoshe na mkono, alafu ndo utoke.
Mhm.
Kwa unapokuja sasa ndio uje kuja kuandaa sasa udhu, lakini utaangalia namna gani ambavyo udhu umekwenda kuandaa wakati kabla hujaingia kwenye birika, kwa maana ya kutawadha ili ukaingie kuswali. Lakini pia kuna wale ambao wanaweza akawa amekwenda kufanya haja ndogo, lakini ile haja ndogo ile ikatoka, lakini isiishi, ikabaki nyingine, akawa anasikia ipo nyingine. Wataalamu wanafiki wanasema inatakiwa mtu kohoe kikohoo cha kujikema, ili hali ya kuwa umeubana mdomo na kohoa, ukikohoa kile kikohoo kitaisukuma ile haja ambayo iliyobaki, kwa sababu kuna wengi ambao wanaweza wakawa wanaswali ili hali ya kuwa nguo zao za ndani zina najisi, lakini wao wenyewe bila kutambua kwamba zina najisi.
Mm. Mm.
Yani kaisha stanji kamaliza, alafu ameinuka anavaa nguo zake, lakini kuna bawal, kuna mkojo ambao utakuwa ulibaki upo ndani, ule mkojo ukabaki unatoka kidogo kidogo, unakuja hadi kwenye nguo ya ndani, hatimaye atatawadha, ataswali ili hali ya kuwa udhu wake bado una maharibiko.
Mm.
Kwa hiyo pahala pa kuanzia udhu unakwenda kuanzia udhu chooni, kisha unakuja pahala pa kutawadha.
Mhm. Mhm.
Naam.
Mm. Haya, msikilizaji, basi umeweza kumsikiliza Sheikh Jariji Balankana kwa kuelezea kwa uchache katika swala zima la udhu. Masanja, una lipi la kuongezea katika hilo?
Naam, inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Awali yote kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha hapa salama.
Mm.
Na katika sala ambalo amelolianza nalo Sheikh Jariji la kuhusu masala ya usafi, kwanza tutambue usafi ni moja katika kitendo ambacho haitasihi sala ya mtu isipokuwa kwa kitendo hicho cha usafi.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa maana ya kwamba ibada zetu zote zimebebwa na usafi.
Mm.
Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani anasema inna Allaha yuhibbul mutatahhirin, anawapenda wale wenye kujisafisha.
Jalla jalal.
Mm.
Na ukizingatia usafi ambao unazungumziwa hapa ni pamoja na usafi kama alivyozungumzia Shekhe wa chooni kule msalani, lakini kule nako pia kuna utaratibu.
Mm. Mm.
Maana kuna namna ambavyo tunaona katika maeneo mbalimbali watu wanashindwa kutambua namna ya zile nyenzo za kujisafishia, hususan maji.
Mm. Mm.
Namkuta mtu anakwenda kujisaidia haja hali ya kuwa maji alionayo hayana sifa ya vigezo vya kisheria vya yeye kujisafisha kupitia maji hayo.
Mm. Mm.
Ima inaweza kuwa ni maji ambayo ni mustaamal, yaliyotumika katika kuondoshea vitu vingine vya hadathi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa yeye akachukua ile maji machache hayana sifa akaenda kujitoharishia kule, maana yake atakuwa hajafanya usafi unaokusudiwa. Kwa hiyo ndio maana leo shekhe ameona bora tuanzie katika sala hili, kwa sababu moja katika vitu ambavyo vimebeba ibada ni pamoja na usafi.
Mm.
Kwa hiyo tutajikita sana katika kufundisha masala hayo ili Waislamu wapate kufahamu namna gani wanaweza kaziendea ibada zao
Mm. Mm. Ukiwa twahuru.
wakiwa tahur.
Mhm. Kwa hiyo tukisema udhu maanake ni usafi.
Usafi.
Udhu.
Lengo ni kujisafisha, Tukisema udhu ni kujisafisha, mtu uwe msafi. Ndio makusudio hasa maalum. Na katika hili swala nilizungumza naibu Sheikh wa wilaya Sheikh Masanja la kuhusu mtu kwenda chooni alafu akawa ana maji machache, ili watu wengi sana wanalitumia. Yaani mtu anakwenda na maji kama vile labda anakwenda kujaribu jaribu hivi, wakati kule ndo kwenye msingi mkubwa sana. Ina maana lazima awe ana maji, na maji haya ahakikishe ni maji ambayo ni safi, kwa sababu maji yamegawanyika. Ukisoma katika Umdat Saliki wanasema kuna maji twahiri na tuhuru.
Naam.
Yaani kuna maji safi ambayo yenyewe ni masafi na yana uwezo kusafisha kitu kingine.
Naam.
Lakini kuna maji ambayo yanakuwa ni masafi lakini hayana uwezo wa kusafisha kitu kingine.
Naam.
Lakini yakiitwa ni maji. Ukiangalia hata katika vinywaji, mpaka vile soda, soda ni maji, juisi ni maji, lakini huwezi kuoshea vyombo wala huwezi kunawa.
Naam.
Mchuzi vile vile ni maji, lakini huwezi kuoshea vyombo. Kwa hiyo yanatakiwa yawe maji ambayo yenye uwezo wa kusafisha kitu kingine. Haya ndiyo yatumike. Unapokwenda chooni alafu kapitia maji yaliyoishia vyombo au mtu kasuuzia nguo, hata kama imebaki hayana povu, lakini unaona ni meupe, ukaenda nayo chooni, haya maji bado utaonekana bado umeenda kujipaka uchafu. Kwa hiyo lazima tuzingatie kwamba unapokwenda na maji, hakikisha maji yako yawe ya kutosha, lakini pia maji yawe masafi. Na kuna watu wengine anaweza akaenda akafanya haja ndogo bila maji. Yeye anasema hapa naenda kukojoa tu. Sasa unaenda kukojoa tu, mbona upeleki maji? Tayari kukojoa tu. Yaani anataka afananishe yani ile haja yake ndogo na yeye aichukue kama yenyewe ni maji tu ya kawaida. Kumbe ile pale tayari imekuwa ni uchafu, inatakiwa usafishwe. Kwa hiyo inatakiwa utumie maji kila unapokidhi haja yako. Na maji hayo hakikisha maji ni safi na yawe yenye uwezo wa kutosha, kwa sababu sheria inasema inatakiwa ujisafishe mpaka ule uterezi wa haja usikie haupo.
Naam.
Lakini pia uhakikishe kwamba hapa hata harufu ile itakuwa tena haipo.
Imeisha.
Sio maji madogo kama unakwenda tena nusu lita kwamba itaenda kafanye kazi ya usafi, haiwezekani.
Kikombe.
Jitahidi sana ili tuandae, usikafanye ibada alafu mwisho siku naambiwa ibada zako bwana wewe ulikuwa hauswali, lakini ulikuwa unaswali.
Na katika faida hapo kwa kuongezea shekhe, katika sala hilo hilo la maji, kwa sababu ndiyo sehemu ambayo watu wanatumia kwa asilimia kubwa katika kujisafisha. Inatakiwa msikilizaji anayesikiliza azingatie vitu vitatu katika maji. Azingatie sana. Kwanza, maji yawe katika kile kiwango ambacho kilichokusudiwa. Kuna maji ambayo yanakuwa katika kile kiwango kilichokusudiwa kwa maana ya kujisafishia. Sasa katika hali ya kawaida watu huwa wanaandaa maji yao, na kila mmoja katika eneo aliyopo huwa anafahamu namna maji yao yalivyo. Kuna watu maji yao yana asili ya rangi ya maziwa, kuna wengine yana rangi ya kijani, wengine meupe, ladha ya chumvi. Sasa maji ambayo yana asili hiyo, hayo ni maji ni huru kwa ajili ya kujisafishia. Lakini sasa hapo hapo inawezekana hayo maji ukawa umeyachukua ukaweka katika jaba lako nyumbani. Sasa wakati umelala umeyalaza katika hali ile ile, lakini wakati unaamka asubuhi, kwa maana ya kutaka kujitoharisha ili ufanye ibada ya asubuhi, unaweka ile maji mdomoni, unasikia ni machachu. Na maana yametoka katika sifa ile ambayo yaliyokuwa nayo yamekwenda katika sifa nyingine. Sasa kuna mambo matatu ambayo msikilizaji anatakiwa ayazingatie. Moja, maji yalale katika sifa ile ile. Kwanza, yasiharibike harufu yake. Kama ni harufu asili ya maji yale, basi iwe ni ile ile. Yasibadilike kawa na harufu nyingine, kama perfume au harufu moja nzuri tu, ukajitoharisha ile maji yanakuwa hayana sifa hiyo. Lakini mbili, yasiwe na rangi tofauti na rangi ya asili yake. Kwa maana yasibadilike kama alivyosema shekhe. Inawezekana mtu akawa amemimina labda soda, Coca-Cola, akawa amemwagia kwenye yale maji, yakabadilika rangi. Sasa akishabadilika rangi, maana yake yale maji yanakuwa hayana sifa ya kwenda kujitoharishia kwa maana ya usafi unaokusudiwa kiibada. Lakini jambo lingine anasema tuamuhu, ladha yake isibadilike. Kama ni ya uchachu basi iwe ni ile ile ya asili yeye yanakotokea yale maji. Nafikiri nilikuwa nazungumza hilo kwa faida ya msikilizaji anayetusikiliza.
Lakini pia unaweza ukawa umelaza chombo chako cha maji kimelala kipo wazi. Wapo kuna viumbe ambao wakifia mle na maji yale yanakuwa yameharibika. Yaani kiumbe ambaye ana asili ya kuchuruzika damu, mfano kama mjusi, panya, yaani wale viumbe ambao kimchana hivi damu inachuruzika, akifia ndani ya yale maji, yale maji yanakuwa yameharibika. Usikuti mjusi umefia mluka utupa tu, alafu kaendelea kutumia yale maji hata kama atakuwa ni mengi. Labda maji yawe yana wingi wa kulateni. Yakiwa yana wingi wa kulateni, sheria imeeleza kwamba kulateni, almaa kulateni la yanjisu. Maji ya kulateni huwa hayanajisiki, ina maana yatakuwa yapo sawa sawa. Kwa hivyo lazima mtu aangalie kwamba yale maji anayoyatumia ni maji ya design gani. Yaani tunachoangalia kwanza, azingatie usafi. Azingatie usafi wa kile kitu, maji yawe safi ndio yanaweza akamtoharisha. Kwa sasa baada ya hapo akifanikisha huko, Aje kwenye udhu. Lakini pia maji ya udhu nayo yana sheria yake ni hiyo hiyo, kwamba lazima katika kutawadha uhakikishe umetawadha maji ambayo ni safi. Kwa hiyo labda tuendelee kwa maana ya kufundisha kutawadha kwenyewe.
Tuje sasa kwenye sehemu ya kwanza ya kuweka udhu.
Naam. Sheikh Masanja, endelea.
Karibu.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Naam, ndugu msikilizaji ambaye unaendelea kutusikiliza kwa sasa, tuko kwenye swala la udhu, na kama tulivyoweza kuzungumza kwamba udhu ndiyo msingi na ndiyo moja katika sehemu ya ukamilifu wa ibada yako. Sasa udhu una taratibu zake. Furudhul wudhui sita tu. Wanasheria anasema kwamba faradhi za udhu ziko sita.
Ndio.
Kwa maana hizi mtu anatakiwa azizingatie wakati anapokuwa tayari ameshajiridhisha kwenye maji yake, kwenye kulateni lake liko vizuri, anatakiwa azingatie haya mambo. Anasema ya kwanza, an-niyatu inda ghusli alwajhi, ile nia ya kwanza ya kuanza kuosha uso. Nia ya kuanza kuosha uso wake, ile ni moja katika faradhi za udhu. Na unapozungumza uso, maana yake ni kwamba anatakiwa mtu anapokuwa anaanza kuosha uso wake, anaanza kuosha uso wake baada ya kuwa ametia sasa ile nia. Sasa anaanza kuosha uso wake, azingatie kwamba uso ni pamoja na kuanzia kwenye maoteo yake ya nywele mpaka sikio, mpaka kwenda kwenye sikio lingine, mpaka chini ya kidevu. Huo ndio uso. Kwa hiyo anapokuwa anatawadha, basi azingatie kwamba maeneo hayo yote yamepatwa na maji, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi yake kwamba wailul liliqabi minan nari, ole wao wale ambao viungo vyao viko motoni.
Sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Sasa maswahaba walipokuwa wakiambiwa na Bwana Mtume maneno haya, wao walishindwa, lakini kwa kuwa maswahaba walikuwa ni wapelelezi, ni watu ambao wanataka kufahamu ilmu, walimuuliza Bwana Mtume
Sallallahu alaihi
Sallallahu alayhi wasallam.
awafahamishe kwa nini viungo viwe katika moto.
wasallam.
Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawafahamisha kwamba wale ambao viungo vyao viko katika moto ni wale ambao watakuwa wako duniani, lakini viungo vyao vitakuwa katika moto baada ya kuwa walikuwa wakichukua udhu wao, na mahala katika maeneo ya viungo vyao vya udhu vilikuwa havipati nini? Maji. Kwa hiyo unakuwa umekidhurumu kile kiungo chako katika utendaji mzuri wa kukipatia udhu wake vizuri. Kwa hiyo ghusulul wajhi, jambo la pili ni kuosha uso wako. Lakini jambo la tatu katika hizo faradhi za udhu anasema ghusulul yadaini ila almirfaqaini, ni mtu kuhakikisha anaosha mikono yake miwili mpaka kwenye mirfaqaini mbili. Hizi mirfaqaini mbili ni hizi wanasemaje Sheikh wa wilaya?
Vikonga mbili. Konga mbili sio?
Konga mbili hizi. Hakikisha maji yako unapokuwa unatawadha yanavuka hilo eneo. Sasa naam.
Lakini konga mbili ni sawa.
Kiwiko.
Unajua ukienda kitaalamu sana kuna lugha ambazo tumezoea mkoa wa Kigoma, Pepsi.
Pips
Ile kwenye Pepsi.
Na bado kusema konga mbili tuze.
au kamse.
Kwa hiyo mkono
Kanini?
Kamse.
tutoe tu mfano kwa sababu msikilizaji hatuoni. Mkono una fundo ya kwanza, hii sehemu ya kwanza ambayo inaigawanya kwenye ngumi.
Ya ngumi.
Naam.
Alafu kuna maungio ya pili haya.
Naam.
Kwenye kiwiko.
Haya maungio ya pili kwenye kiwiko, kuanzia hapo kwenye kiwiko ina maana maji yafike hapo. Yaani kama utakuwa unatawadha alafu nguo imekubana, maana kuna mtu mwingine anakuwa ametawadha amevaa kanzu ya kumshika au amevaa nguo yake ya nani kama ni blouse imemshika, yani mkono haupandi, anataka aoshe hapa katikati tu huku kwenye kiwiko asifikishi, udhu wake unakuwa bado mpaka maji yaje yafike hadi hapa juu.
Au pande.
Naam.
Akiosha tu aka kipande kalikobaki hapa, udhu unakuwa bado haujakamilika. Kwa sababu mafundisho fundisha Mtume, Mwenyezi Mungu Mwenyezi anasema ila almirfaqi.
Sallallahu alaihi.
Qur'ani Mungu ndiye anasema idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi.
Marafiq ndio mirfaqat.
Ila almarafiqi.
Naam.
Marafiqi ndio kwenye hizi fundo hizi za huko.
Ni hizo naam.
Maji yafike, asipofika maji huko ina maana udhu wako unakuwa upo. Sheikh, endelea, nimeingilia katikati tu.
Aha, na pia katika hilo hilo la kuzidisha katika mirfaqaini mbili, Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaleta watu siku ya Kiyama ghurratal muhajilin, hali ya kuwa wanang'arang'ara, viungo vyao vinang'arang'ara, min athari alwudhui, kutokamana na athari ya udhu.
La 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 la. Tayyib. Tayyib.
Kwa hiyo wakati wewe unarefusha udhu wako, yani kama umeambiwa kuna mirfaqaini mbili juu, basi weka mpaka kwenye bega.
Hadi kwenye kifupapanya.
Kifipapanya hichi mnasema nyie. Kwa hiyo akirefusha huko, maana yake anavingarisha viungo vyake na atakuwa ni mwenye kung'arang'ara ile siku ya Kiyama, wakati tunakwenda kwenye hesabu. Sasa angalia namna ambavyo Mwenyezi Mungu Ameturahisishia sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam mambo haya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne anasema mashu ba'd ar-ra's wa sha'ri, kupakusa katika eneo la kichwa, Kupaka kupaka maji.
Kupaka.
Kuna tofauti ya kupaka na kupakusa.
Ndiyo, kupakusa ni kuondoa, kupaka ni kuweka.
Aha. Nashukuru sana. Kupaka katika kule kichwa, katika eneo la kichwa, kichwa napaka.
Paji la uso hapo kichwani hapo.
Na Mtume anasema kwamba ni bora yule ambaye anayeweka, kwa sababu Mtume anasema kipindi anatia udhu wake alikuwa anasema Abu Huraira alikuwa akipeleka mikono yake miwili mpaka huko kwenye kichogo, alafu anarudi tena huko alikoanzia. Natoa mfano kwa kuwa nyinyi mnaniona, wanaonisikiliza nafikiri wananielewa vizuri. Kwa hiyo unaanzia kwenye paji lako la uso hapa, kuanzia kwenye nywele kwenda mpaka kwenye kichogo chako. Na unatoka kwenye kichogo unarudi tena wapi? Mbele. Hiyo inakuwa ni bora sana na unakuwa umetekeleza katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Ina maana inapitiliza ile ya kuweka mara tatu.
Mara tatu. Ina maana unapokuwa udhu una utaratibu wake. Kuna Mtume alikuwa anafanya mara tatu, mara tatu kila eneo. Kwa mujibu wa maswahaba ambao walikuwa naye Bwana Mtume Muhammad sallallahu
Alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alayhi wasallam.
wasallam.
Na ile alikuwa anafanya kwa sababu gani? Unaweza ukafanya mara moja lakini ukawa hauna uhakika katika kama amefika eneo lote.
Kama yamepita.
Kwa hiyo Mtume anaelekeza tufanye mara tatu witiri. Ile inakuwa ni bora zaidi. Na hilo jambo la nne, kwamba mtu hakikishe anapakusa sehemu ya kichwa chake. Na jambo la tano anasema ghuslu rijlaini ila alqa'baini, ni kuosha miguu miwili mpaka kwenye kaabaini mbili. Ndio hizo alizosema shekhe.
Ni fundo mbili, macho mawili ya miguu, tunaita macho ya miguu, kwenye zile fundo za macho ya miguu pale ndio faradhi kuosha.
Naam.
Alafu suna yake ni kurepeza tu, uoshe hadi juu, lakini palipo lazima ni pale kwenye macho ya miguu miwili uyavuke yale kidogo.
Naam.
Naam.
Na pia katika sunna kwenye miguu Bwana Mtume Muhammad
Sawa sawa.
Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam anatuambia tuwe na tuisuesue katikati ya vile vidole. Kwa sababu mle katikati ya vidole huwa kuna mambo kuna vitu vinakaa mle. Sasa unapokuwa unaisuaisua maana yake unajihakikishia udhu wako kuwa bora zaidi.
Zaidi.
Kwa hiyo tuwe na tabia ya kuwa tunaisuaisua na mpaka kufikisha maji kwenye eneo hili la mguu juu ya bapa la mguu tufikishe huko. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya tano. Naam Sheikh.
Malizia nguzo ya sita, zipo malizia hiyo ya sita ndio turudi.
Na ziko sita. Na nguzo ya sita atartibu, ni mpangilio. Unajua kuna mpangilio wa udhu. Yaani nilivyoanza hivi ndivyo ambavyo unatakiwa ukitawadha utawadhe hivyo hivyo. Sasa sio uanze mguuni, uhamie kichwani, uje usoni, uende kwenye sikio, huo unakuwa sasa sio taratibu.
Alafu unaenda kwenye kichwa.
Kwa hiyo mpangilio nao umewekwa katika sehemu ya kuwa ni faradhi katika udhu. Na hivyo nilivyovitaja ni viungo ambavyo ni vile vya faradhi. Sasa kuna viungo vile vya sunna, nafikiri shekhe naye pia atakuja kuviainisha inshallah.
Wa mina sunani ludhui, katika sunna za udhu, sunna za udhu ni nyingi sana.
Naam.
Ya kwanza kabisa asiwak, piga mswaki ni katika sunna za udhu. Thumma tasmia, kisha kupiga bismillahi ni vile vile ni sunna.
Sunna.
Wa ghaslu yadaini kabla idkhalihima fil inai, na kuiosha mikono kabla hujaidumbukiza katika chombo.
Naam.
Kuna utawadhaji ambao wamekuwa wanatawadha watu. Unajua sasa hivi kutokana na jinsi ambavyo watu wamekuwa spidi sana, kuna mtu anaweza kama utawadhia kwenye jagi la bila mfuniko, akatawadhia kwenye ndoo. So kumuona anachukua maji anachota mle, anaanza kutawadha, anachota na mkono.
Anachota na mkono ndani ya
Zipo taratibu ambazo inatakiwa uchote vile. Kwanza kabla ya kuingiza mkono wako mle, inatakiwa uhakikishe mkono wako umeuosha. Umeuosha pembeni, umekaa vizuri, alafu ndio uende ukafanye ipe haki yake. Alafu na ametuwekea kuswaki kwa sababu Mtume anasema laula anashuka la umati la maratau biswaki ma kulli udhui, kama asingehofu kwa umati wake kwamba ni watu dhaifu, angeamrisha katika umati Muhammad sallama kila wanapotaka kuswali, wakitaka kutawadha, kwanza watumie kufanya ni kuswaki.
Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam.
Unaona namna gani ambavyo suna hii Mtume wetu Muhammad sallama ameipa nguvu, kwamba asingehofu udhaifu wetu sisi, angeamrisha tu tunaswaki kila tunapotawadha.
Amesisitiza.
Leo kuna watu wanaweza kaenda mnasali naye msikitini hivi, mpo naye kwenye safu moja, yeye yupo hapo kuliani kwako au yupo kushotoni kwako, lakini harufu inayomtoka mdomoni inakuwa ni harufu ambayo ni mbaya. Kumbe kama angekuwa ameingia ameswaki, ile harufu ingekuwa haipo.
Ile harufu ingetoka.
Kwa hiyo Mtume anasema laula anashuka la umati la marataku biswaki ma kullu udhui, Kama isingehofu udhaifu wa umati wangu mimi, umati wangu Muhammad, ningewaamrisha wawe wanaswaki kila wanataka kutawadha. Kwa hiyo utaona hii sunna ni sunna ambayo Mtume amewekea taakidi, amewekea nguvu kubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo lazima ulizingatie hilo, lakini tujue almadmada wal istinshaq, kuweka maji mdomoni ni kuyaweka uyasukutue alafu uteme, na uyafanye hivyo mara tatu katika sunna za udhu. Lakini mwisho, baada ya kuwa umemaliza kutawadha, sasa ina maana yapo mafundisho ambayo Mtume anatuelekeza kwamba uyaseme baada ya kumaliza kutawadha. Tunapozungumza kutawadha, tuanze labda tuelekeze Bismillahir Rahmanir Rahim wakati unaosha vitanga vya mikono.
Naam.
Baada ya hapo utaweka maji yako mdomoni, kisha baada ya mdomoni utaweka maji mapuani. Baada ya hapo utaosha uso. Ukishaosha uso utakuja uje uoshe masikio,
Mikono.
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 mikono, kisha baada ya hapo masikioni, baada ya hapo paki maji kichwani, alafu uoshe miguu.
Naam.
Na katika kuosha miguu na mikono unatakiwa uanze kulia kumalizia kushoto. Unaanza unaosha mkono kulia, umalizia kushoto. Kama kwenye miguu anzia mguu wa kulia umalizia kushoto. Kisha baada ya hapo ufanye tashahudi, maana utoe shahada.
Naam.
Leo Waislamu wengi wanatawadha hawatoi shahada.
Tumeiacha hiyo hiyo, tumeiacha kwa kweli.
Hawatoi shahada kabisa.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna
Ana Muhammad
Washhadu anna Muhammadar
Muhammadar Rasulullah.
Rasulullah
Allahumma ij'alna minal mutatahhirina waj'alna
rasulullah.
hapo sasa.
min ibadika salihina. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
La ilaha illa anta.
Astaghfiruka atubu ilaik.
ilaika.
Hapo parefu shehe, hadi hapo.
Yani Muislamu anapenda kutawadha, huyo kaingia msikitini. Na mtume wetu Muhammad alhamdulillah, wallahi Waislamu tufurahi sana,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ah, ni mtihani,
Raha.
tujisifu kuwa umati Muhammad.
ni mtihani.
Mtume Muhammad anasema man tawadha wasbagha alwudhu, atakayetawadha na udhu wake akaukamilisha vizuri, waqala ashhadu an la ilaha illa ila akhirih, akaitoa ile shahada, Mtume anasema yaftahu Allah subhanahu wa ta'ala thamaniyatil abwab na janna, Mwenyezi Mungu anamfungulia milango minane ya pepo, yadkhulu fi ay bab mashita, ingie mlango atakaoutaka.
Allahu akbar. Allahu akbar. Achague. Allahumma salli wa sallim alayhi.
Fadhila ya kutoa shahada baada ya kutawadha.
Ni fadhila sana.
Ukishatawadha ukatoa shahada kabla ukiingia msikitini kuswali, kushahidilia kule. Yaani Mtume anasema ukifanya hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakufungulia milango minane yote ya pepo. Anakwambia bwana, Sheikh Masanja, angalia unapita mlango gani?
Naam.
Wewe ndio unachagua upite wapi.
Unachagua sasa.
Lakini hili mtu analiacha. Leo mtu anatawadha, maneno yake sio maneno ya udhu, akiwa anaongea
Kwanza huku unaongea. Kwanza ukitia udhu wakati una labda mtu anakuuliza maswali na wewe unajibu. Yeye unakuja saa ngapi? Labda ukitia udhu kuna haja ya mtu akikuuliza ujibu, ima ukae kimya tu uendelee kwanza kumaliza udhu wako.
Katika utaratibu wa adabu hutakiwi kuzungumza wakati unatia udhu.
Unatia udhu.
Sababu unapozungumza pale unapotia udhu, kwanza unapunguza ubora wa udhu wako. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad
sallallahu
Sallallahu alaihi
unajua
alaihi wasallam.
wasallam.
kuna mambo yamekuja kwenye Uislamu ni kwa sababu ya Waislamu wenyewe kuzusha vya kwao. Unaona, unapokuwa unatia udhu pale kuna adhkari. Ndio maana Mtume akaelekeza tufanye adhkari. Zile adhkari maana yake zinaziwia mtu kuzungumza maneno mengine. Wakati analeta zile adhkari, maana yake anamtaja Mwenyezi Mungu, anazidisha fadhila na thawabu katika ubora wa udhu wake. Sasa anapotokea mtu anakusalimia wewe uko kwenye udhu, anafika pale salamu alaykum, soma mahala pake, subiri amalize kutia udhu, msalimiane. Sababu pale iko kwenye ibada ya udhu, na huwezi kumzungumzisha mtu akiwa katika nini?
Ya udhu.
Katika ibada. Na haya ndiyo ambayo yalitokea wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi
wasallam,
wasallam.
wasallam.
wakati haijashuka sheria ya namna gani watu wawe katika ibada, wawe vipi. Watu walikuwa na swali, hakuna chochote kile. Ina maana kiswali mtu anaweza kuzungumza chochote. Kwa anaweza kapanga mpango wote ule, mimi na shekhe wangu wa wilaya tukapanga hapa, bana, baadaye tunatuandikia tuonane, tuko kwenye swala hapo. Sasa haya ni mambo ambayo kwenye udhu hayatakiwi. Nafikiri hilo sitakuwa haliko vizuri katika utaratibu huu.
Kwa hiyo mtu anatawadha, mwingine anatoa shahada kwa anatembea. Ashhadu an la ilaha illa Allah, anakwenda hapo.
Ni wengi kweli hapo.
Anakwenda kuingia msikitini. Yaani shahada inaishia ndani msikitini. Wakati kuingia msikitini kwenyewe kuna mambo ambayo inatakiwa yazungumze. Kuna maneno ambayo inatakiwa yazungumze na zipo taratibu zake.
Naam.
Sasa wewe umetoka kwenye kulateni na shahada yako, unakwenda shahada la ilaha illallah, shahada rasul, uko unakwenda hapo. Unakwenda kuimalizia ndani. Hapana, huu sio utaratibu.
Utakumbuka kweli utaratibu wa kuanzia nianzie mguu gani?
Utaratibu lazima utulie ili uyafanye mambo.
Kwa ina maana ukimaliza pale mguu wako wa kushoto ukishamaliza kutawaza unatakiwa ndio unyanyue mikono juu ndio unaanza kuomba dua.
Naam, naam, na imesuniwa uelekee kibla, ndio utoe shahada, uombe dua. Na unapoomba dua, Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema idha sa'altumullah fas'alu bi butun akfakum, mtakapomuomba Mwenyezi Mungu muombeni kwa kutumia matumbo ya viganja.
Naam.
Wala tasalu bi dhuhuriha, Wala msimuombe kwa kutumia migongo ya viganja.
Naam.
Ina maana mikono yako uiinue hivi. Sawa? Baada ya kumaliza maombi yako, Mtume anasema wala taruduha hata tamsahu biha wujuhakum.
Naam.
Na mikono hiyo msishushe chini mpaka mpaguse kwenye nyuso zenu.
Naam.
Ile alhamdulillah.
Mpaka mpake mkono kwenye nini? Kwenye nyuso zenu. Fa inna Allaha yanzilu fihi baraka.
Allahu Akbar.
Unapokuwa unaomba dua wewe hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anateremsha baraka ndani ya vitanga vya mkono.
Ya mikono.
Kwa hiyo ukimaliza kuomba dua yako, usishushe mikono yako bila mikono kuipitisha wapi? Usoni. Ukishusha umemwaga baraka zile zikuteremshia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sasa ili kwa upande wa kina mama, muda mwingine labda mtu anakuwa na juba, anaweka kwa mfano hivi hijabu yangu nafanya hivi sasa. Kwenye dua wengi.
Na nyema manjonjo yamezidi.
Sasa mtu anafanya hivi, anaweka kama kanga yake inakuwa juu ama mtandio ama juba, anaweka ndani ya juba mikono.
Amekinga juba. Akimaliza
Ndo anafanya hivi, akimaliza ndo ana hivyo hivyo.
anapakia kwenye juba hilo hilo.
Ana hivyo hivyo. Sasa hii labda likoje?
Lakini taratibu inatakiwa vitanga vyake vile aviweke hivi kwa ajili ya kwa sababu pale anakuwa peke yake. Zipo taratibu ambazo zinasema kwamba uweke kiziwizi. Ili yani kiziwizi unakiweka kama utakuwa unasalimiana kupeana mkono na mtu ambaye ni mtu wa pembeni, imelazimika mpeane mikono, inatakiwa pawepo na kiziwizi katikati kwa ajili ya kulinda udhu na taratibu zingine za adabu ya baina ya mwanamke na mwanamume.
Okay. Ambaye ni Okay. Haya, kwa hiyo baada ya dua hiyo kinachofuata ndo
Ndio unatakiwa sasa uende msikitini. Kwa hiyo hii dua hii mimi niombe kwamba Mwenyezi Mungu akituwezesha Ijumaa ijayo, kwa sababu na imani hapa muda unawezekana kusema Ijumaa ijayo tuje tuifundishe taratibu.
Dakika zimeisha.
Taratibu, neno moja baada ya jingine. Kwa yule ambaye atakayekuwa ana haja ya kuijua basi aijue kupitia hapo.
Jingine.
Maana ni dua ambayo ina fadhila kubwa. Watu tunaswali ili tupate fadhila.
Naam.
Kwa hiyo sio bora kusali.
Sasa kama tunaswali tupate fadhila, hizi zingine unaziachaje wakati una shida? Ndio maana mimi nimekuwa nikihusia sana kwamba inatakiwa unapokuwa unakwenda kuswali kwanza yale maandalizi yake yakamilishe sawa sawa. Ukiyakamilisha kheri yake inakuwa ni kubwa.
Okay.
Kwa hiyo katika kipengele hichi kwamba unapokuwa unatoa shahada utaanza na kushahidilia. Baada ya kushahidilia ukishaanza tu Allahumma ij'alni minal mutatahhirina, pale umeingia kwenye dua tayari. Kwa hiyo mikono yako lazima uiweke hivi. Mwenyezi Mungu, Mtume anasema Mungu anateremsha rehma humo, na hizo rehma anakuambia usishushe mikono mpaka upakuse wapi? Usoni. Kadhalika hata kama utakuwa kwenye kunuti, kwenye kunuti pia utakunuti, mikono yako iweke hivi. Usitoe mikono yako hapa Allahu Akbar unashuka chini, unamwaga.
Naam.
Okay.
Usimwagi.
Naam.
Kabla kwenda kwa yako mikono yako kisha imepita wapi? Imepita kwenye uso. Upakuse kwenye uso. Yaani kila unapomwomba Mungu, Mtume anasema muombe kutumia nini? Viganja vya mikono.
Mkono, naam.
Lakini baada ya kumaliza dua yako usivirudishe hata tamsahu biha wujuhakum. Mtume anasema mpaka mpakuse ile mikono yenu kwenye uso, mfute hivi ili angalau zile baraka zibaki ndani ya uso, nuru itaendelea kupatikana inshallah.
Okay.
Allahu Akbar.
Msikilizaji, dakika 38 baada ya kutimia ile saa 9 alasiri ya siku ya leo ya tarehe 26 ya mwezi Agosti ya mwaka 2022. Kama ndio kwanza unafungua redio yako, haya ni masafa Kikora FM akikutangazia katika mkoa wetu wa Kigoma. Na ndani hapa tuna kipindi kizuri kabisa cha Ijumaa Karimu. Ninaye hapa Sheikh Jariji Balankana, lakini pia Masanja Yakubu Mrisho ninaye hapa. Leo tumezungumzia swala zima la namna ya kuweka udhu, taratibu zake, inatakiwaje ufanye. Kwa hiyo cha msingi pale kwenye kusukutua mdomo pale, nataka pale tupige mswaki.
Mswaki ni muhimu sana. Mswaki ni muhimu. Mtume anasema kama singehofu udhaifu wetu, Mtume anasema la amartu bisiwaki ma kulli wudhui, ningewaambia kila wanapotaka kutawadha watumie kuswaki.
Naam.
Kwa hiyo mtu anayekuwa anaswaki ina maana kuna fadhila nyingi sana. Kuna fadhila nyingi sana. Mtume ameanza na ile unasema lau harufu imtinau imtinal liwujudi.
Naam, naam.
Kuna vingi ambavyo Mtume alivizuia kutaka kuvisema ili watu wajue wavijue. Lakini kama wangejua hivi itakuwa mtu unakuwa na mswaki wako mfukoni. Ukitaka utawadha tu unaswaki kwanza, alafu unatawadha, fadhila zake zinakuwa ni nyingi sana.
Na mswaki wa sunna ni upi?
Mswaki wa sunna ni mswaki wa mti, si ndio mswaki wa sunna bwana?
Ndio mswaki wa Mtume.
Miswaki ya brush Mtume hakuiacha.
Haya bwana, hizi ni zama zingine.
Hii ni teknolojia imekwenda mno.
Haya, msikilizaji, basi kwenye laini ya simu kama una swali ambapo hujaelewa kwenye swala zima la kuweka udhu na taratibu zake, suna zipoje, unaanza guu gani, la kushoto, la kulia, ama unaanza wapi? Basi kama hujaelewa, basi laini ya simu iko wazi 0744139284. Basi utapiga na utaweza kuzungumza hapa na mashehe wataweza kukujibu. Asalamu alaikum kwenye laini ya simu. Karibu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salaam.
Nazungumza na nani kutoka wapi? Haya, karibu sana kutoka Nyamori. Ndio.
Yaani umetawadha, baada ya kumaliza kutawadha amekuja mtu hajatawadha. Nisikilize, nimesha kuelewa.
Swali lake lishaeleweka.
Nimesha kuelewa. Hilo haliwezi, hebu sikiliza majibu. Sikiliza majibu.
Shukrani sana, sikiliza majibu.
Sikiliza majibu. Hilo haliwezi kutengua udhu wako. Udhu wako unakuwa upo kama kawaida, kwamba wewe umetawadha alafu mwenzako hajatawadha na nataka msalimiane kupeana mikono, mtapeana mikono na udhu wako utakuwa upo. Labda awe yule ambaye anayekutengua udhu, kama utashikana mikono mwanamke ajinabii, mwanamke ambaye ni wa pembeni, ndio anaweza akakutengua udhu. Lakini mwanaume kwa mwanaume mnashikana mikono, udhu utenguke. Haijalishi kama ametawadha ama hajatawadha.
Na mwanamke ajinabii ni mwanamke ambaye anapaswa yeye kumuoa.
Lakini sheria zingine sababu ukishamuoa hakutengui udhu.
Hakutengui udhu.
Kwa hiyo kama mkeo anaweza
akakushika tu, haina shida. Mke na mume ni mwili mmoja.
Lakini mshiko ambao sio mahaba.
Sheikh Masanja.
Mshiko mahaba.
Sheikh Masanja ndio unaenda kwingine bwana. Hebu tuendelee na kipindi.
Haya, dakika 42 msikilizaji, line ya simu iko wazi 0744 13 92 84 ndio line ambayo unaweza kuzungumza hapa na Sheikh Jariji, lakini pia Yakubu Masanja, na ukazungumza naye akauliza swali ambalo linakutatiza. Kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Salama kabisa, nazungumza na nani kutoka wapi?
Mobe kutoka Karago.
Haya, karibu Mobe. Okay.
Lengo la udhu kujisafisha. Ndio.
Kama lengo la udhu ni kujisafisha. Sasa inakuweje naambiwa kukosa maji pale tayama?
Ndio.
Kama lengo ni kujisafisha, hii zimekaaje sasa?
Na udongo na wenyewe ni safi. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema umati wake umejaliwa ardhi yote ni msikiti. Kwa hiyo udongo ni kitu tohara. Kwa hiyo udongo na wenyewe ni safi kama jinsi ambavyo yalivyo maji. Kwa hiyo unapotayamamu na udongo ule, udongo nao vile vile ni safi na wenyewe unatakiwa kukusafisha, lakini udongo sharti lake ni mpaka umetafuta maji umekosa, ndio udongo unashika badala ya kuja kusafisha wewe. Ndio. Hukumu ya kusali na viatu inajuzu kutokana na mazingira, kwa sababu wakati wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanasali na viatu baadhi ya sehemu, kwa sababu ya msikiti ule. Msikiti ulikuwa ni msikiti makuli. Kwa hiyo mvua inapokuwa imenyesha ndani kidogo mazingira yanakuwa hayapo vizuri, lakini hauwezi kwenda kusali na viatu sehemu ambapo kuna labda kuna zulia wametandika, wewe uingie kusali na viatu. Hakuna dharura za kivita wala nini, hapana. Naam. Lakini pia bado upo hewani Tukushukuru kwa sababu tulifuata ushauri wako ulivyotoa maelekezo haya. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri. Yani tuko pamoja kwamba tunapokea maoni ya wasikilizaji kwa wanasikiliza madhali yasiyo kutoa nje ya sheria.
Naam.
Huyo ni Mobe tu Akali Karago.
Haya, sawa. Na kule maeneo ya Mwandiga Mgela B anasema anawapata sana mashehe zangu, mnatuelimisha sana. Anatamani tu kipindi kiendelee, lakini siku nzima. Kwa hiyo anatoa shukrani sana kwa elimu ambayo mmeweza kuitoa. Haya, laini ya simu. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Haya, karibu Thabit.
Kwa sababu nilikuwa nauliza tena udhu, mfano mtu umeshika udhu alafu umeingia msikitini, alakuwa wamekimu swala, baada ya kusimama imamu nani shehe anafunga swala, anaanza kusoma sura Fatiha. Sasa aliyakuwa umepelekwa na msingi hapo, je, hapo unatakiwa utoke kwenye swala au alakuwa unatakiwa uendelee na swala?
Naam. Na
Hilo ni moja. La pili, nilitaka nifahamu aliyakuwa kuna ambao baada ile swala ya nani ya Isha pale ya magharibi, baada ya kumaliza kuna nasi pale, kuna baadhi ya mashehe anatoa mawaidha aliyakuwa hadi saa 2 na inafika kipindi cha Isha.
Ndio.
Sasa je, kuna baadhi ambao wanashika udhu, kuna ambao hawajashika udhu. Je, yule atakayesali ambaye hana udhu, je, swala yake itakuwa bado kuna usalama au itakuwa bado?
Haya, shukrani sana. Haya, Sheikh ameuliza maswali mawili hapo.
Swali la kwanza anauliza kwamba anapokuwa yuko katika sala alafu akatokwa na hewa. Unapokuwa umetokwa na hewa, hiyo ni moja ya kitenguzi cha udhu, na sala ina sharti zake. Moja ya masharti ya kusiki kwa sala ni pamoja na mtu kuwa na udhu uliokamilika. Kwa unapokuwa umetokewa na hali moja katika hizo hali za utengukaji wa udhu, basi inabidi kuwa utaratibu wa kuondoka kwenye sala kwa utaratibu wa kisheria ili kwenda kupata udhu na uweze kuendelea na sala yako. Kwa hiyo ukiendelea kuswali, maana yake utakuwa unaendelea kufanya mazoezi na hautakuwa hauna sala. Na jambo la pili ni kwamba anasema shekhe huwa anatoa mawaidha mpaka kufikia saa 2. Sasa hiyo ni hali ya mtu binafsi. Yeye anajijua kwamba muda wote alikuwa amekaa pale akisikia mawaidha, udhu alikuwa nao au alikuwa hana. Na endapo atakapokuwa amegundua kwamba udhu alikuwa hana na akaswali hali ya kuwa udhu wake umekwisha tenguka, kwa kulala au kwa kutokwa na hewa au kwa namna yoyote ile, basi akiswali atakuwa hana sala. Kinachomlazimu hapo inabidi aende akashike udhu ili aweze kuingia kwenye sala.
Haya. Kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
Alaikum salaam wa rahmatullah.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Naongea na Juma kutoka Mshambani.
Haya, karibu sana Juma Bushabani.
Ndio, nilikuwa nauliza swali moja. Sasa hivi kuna utaratibu, mtu anakuja na viatu anatawadha, alafu anaingiza viatu ndani.
Kwa hiyo
Anakuja na viatu anatawadha.
wanaingiaga na ndala.
Sasa anaingia amezishika au amezivaa?
Yani akishatia uzu pale ndala zake si wanabeba, watu wanaogopa kuibiwa.
Ndio.
Wanabeba naingia nazo ndani.
Ndio. Kiatu hakizuiliwi kuingia msikitini. Yaani kiatu hakizuiliwi kuingia wapi? Msikitini. Inategemea na yule alikiingiza msikitini anakiwekaje. Kwa sababu tumeambiwa unapokuwa umeingiza kiatu msikitini, katika kukiweka vile vikanyagio visikanyage kwenye mswala. Kwa hiyo unaweza ukakifunika hivi ukakiweka hivi.
Au ukaweka ndani ya mfuko.
Ukiweka ndani ya mfuko safi, hata kama utakuwa kilaza chenyewe kimelala hivi sawa sawa. Hii haikatazwi. Na kutokana na namna gani ambavyo usalama umekuwa ni mdogo, unaweza ukaacha viatu vyako nje mtu akavipitia, hali yenyewe imekuwa ni ngumu.
Naam.
Kwa hiyo ni katika mlango wa dharura kuingia na viatu msikitini ili hali ya kuwa haukuvivaa, hii inajuzu.
Naam.
Unaingia navyo, lakini utakapoingiza msikitini usivikanyagishi. Ina maana nitakuwa uvifunike pale panapokaa juu ndio paje pawe chini, au uviingize ndani ya mfuko. Ule mfuko ukiweka mbele yako, swali uko mbele yako sawa. Kama utaweka pembeni vile vile nayo itakuwa sawa.
Naam.
Lakini ukiweka pembeni unajitia shaka, kwa sababu ukiweka pembeni ndio wakati mwingine unakuwa unasujudu unaangalia kama vipo au havipo. Sasa inakuwa unajitia wasiwasi.
Unakuwa na mawazo.
Weka mbele yako. Naam.
Haya, laini ya simu iko wazi 0744139284 uweze kuuliza pale ambapo hujaelewa katika swala zima lenye muktadha zima wa udhu. Ili basi ukiingia kwenye swala huo umekamilisha ile ibada ya udhu imekaaje, uko sawa. Lakini kama una swali ambapo nakutatiza basi karibu sana kwenye laini ya simu.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu warahmatullahi.
Nazungumza na nani kutoka wapi?
Nazungumza na Kaka Abdala kutoka Ujiji, Kigoma.
Haya, Kasa Abdalla, Ujiji, Kigoma, karibu swali lako.
Ndio.
Pengine nimeenda kusali saa 7 msikitini. Baada ya kushuka msikitini nimerudi nyumbani, ila nimesinzia, yani nimelala. Ni njia gani ambayo naweza nikaitumia au naweza nikalala kwa staili gani ili kusudi hadi sala saa 10 kwamba ikute hali ya kuwa nikiwa bado nina udhu wangu?
Haya, shukrani sana.
Ukitaka mpaka sala ya saa 10 jikute na udhu wako, lala umekaa, kwa sababu usingizi unatengua udhu, ila isipokuwa usingizi wa mtu ambaye naima mumakina maqaidatahu fil ardhi, wa yule mtu ambaye aliyelala ili hali ya kuwa ameambatanisha makalio yake kwenye ardhi.
Naam.
Kama utalala umeambatanisha makalio yako kwenye ardhi, ukae sawa sawa, ukasinzia umekaa hivyo mpaka ukashtuka upo hivyo, udhu wako utakuwa upo, utaswali. Lakini kama utalelea ubavu au utakaa upande, sheria inakataa. Mpaka umekaa, staili ya kukaa ni ukae makalio yako yote yawe yamegusa chini. Hii ndio staili ambayo unaweza kukaa nayo ukasinzia na ukaamka na udhu wako.
Haya, muda unakwenda matiti, dakika 51 kasoro dakika.